Goli ambalo lilifungwa na timu ya Yanga Sport Club katika mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, baada ya fauli ya mchezaji wa timu ya Yanga Sport Club na pasi mwingine bali ni Clatous Chama kupiga faulu ile pale vile, na golikipa wa timu ya Simba Sport Club na pasi mwingine bali ni Pinpin Musa Kamara kufuata ile mpira katika engo ya juu kabisa na kurudi nao chini na kushindwa kushikilia. Lakini ukija kuangalia vizuri katika kamera za marudio utagundua kwamba mpira ule pale vile ulikuwa tayari ushatoka nje, hali iliyosababisha kwamba wananchi na timu ya Simba Sport Club kulalama sana kuhusiana na ni kwa sababu gani refari hakutenga kona, lakini badala yake aliachilia mpira uendelee kuchezwa ili hali mpira ule ulikuwa tayari ushatoka nje, ambapo Pinpin Musa Kamara alifuata mpaka nje na kurudisha ndani, ambapo inasemekana kwamba lile ilikuwa sio goli, badala yake mpira utakuwa ukawe ni kona. Je, kama mdau wa soka na maoni gani? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Lakini hivyo hivyo pia wanalalamika kuhusiana na penalty ambayo ilinyimwa ya Kibu Dennis ambayo ilichezewa katikati ya mabeki wawili wa timu ya Yanga Sport Club. Je, kama mdau wa soka na maoni gani? Unaweza ukaacha comment yako hapo, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.